Kabisa mpenzi mtazamaji wa channel ya Mizani TV na mfuatiliaji wa MizaniTV.com kwenye tovuti Mizani. Kidogo tu niweze kuelezea Mizani TV kwenye YouTube, basi ni mahali ambapo watazama video hii ama mahali ambapo waweza kuja kufuatilia video kuhusu masuala mengi tu. Hii ikiwa basi ndio mara ya kwanza nakujia kwako mpenzi mtazamaji ambaye waenziwa zaidi, wapendwa zaidi na nambari moja, mimi basi nikiwa nahodha wako DK Luvanda, niweza kuelezea tu kidogo katika muhtasari tu umuhimu ama ubora wa video hii ya dakika 3. Mtazamaji, ningependa kuweza kupata nafasi murwa kabisa ya kuweza kuzungumza nawe kuhusu nini? Ningependa nafasi bora kabisa ya kuweza kuzungumza nawe kuhusu lugha ya Kiswahili na jinsi ninavyoienzi ama ninavyokienzi Kiswahili, ninavyoenzi lugha hiyo ya Kiswahili, lugha ambayo basi imeorodheshwa kama nambari 1 ambayo inakuwa katika kwa kasi zaidi, na nambari 10 ambayo basi yaenziwa zaidi ama yaweza basi yatumika katika mataifa mengi sana duniani. Bara la Afrika ikiwa basi ndio mojawapo ya maeneo ambayo basi yameweza kumpatia Kiswahili kweli kweli, na basi maeneo mengine ya Marekani pia na pande za China ama Uchina basi akiweza pia kumbatia lugha hii ya Kiswahili. Afrika ikiwa basi lugha ambayo inaenziwa zaidi hasa eneo hili la Afrika ya Mashariki. Upande wa pili, MizaniTV.com ni tovuti ambapo basi ni mojawapo tu ya mambo masuala ya mezani, ambapo tunaweza kuzungumzia mambo mengi tu katika tovuti hilo. Tunaweza basi kuzungumzia masuala tofauti tofauti yakiwemo basi taarifa za habari, taarifa zingine basi ambazo ni za msingi katika jamii na pia za msingi katika maisha yako, ambapo basi tunaweza kuzungumza tu masuala mengi yakiwemo basi jinsi ya kuishi katika dunia hii ambayo basi mimi na wewe tupo ili basi kuweza kuiboresha na kuweza kuifanya basi iwe mahala pema, ama basi pawe mahala pema pazuri ambapo basi tunaweza kukuza undugu, tuweza kukuza jamii zetu na kuweza kuishi kama pamoja. Basi hii ikiwa video ya kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, nipenda kukaribisha tu kueleza kwamba tutakuwa basi tunaweza kufunzana mengi kuhusu Kiswahili, mengi kuhusu jinsi ya kuboresha lugha ya Kiswahili na mengi tu kuhusu lugha hii ambayo basi tungependa vizazi vyetu pia viendeleze kama jinsi walivyoanza, walivyotangulia, waliotutangulia waliweza basi kukienzi Kiswahili, wakaweza basi kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kukua na kwa sasa kinaendelea kukua. Na ni jukumu langu mimi na wewe kuweza basi kukikuza. Na basi kama mimi jinsi nilivyokuambia pale awali, unaweza kujitolea kabisa basi kuhakikisha kwamba nitakuwa basi naweza kuletea masuala mengi ili kujadiliana nayo ama kuarifu kuhusu taarifa ama usemi wa Kiswahili, masuala mengine mengi tu yakiwemo basi mafumbo, semi, mashairi katika lugha ya Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, naomba basi usikae mbali, mueleze mwenzako, amweleze mwenzake, amweleze mwenzie kwamba Mizani TV kwenye YouTube channel ndipo mahali ambapo basi tunaweza kuzungumza Kiswahili zaidi na kuweza kufunzana Kiswahili zaidi, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo kile ambacho angeweza kufanya basi tu kubonyeza subscribe, aweze kubonyeza like na aweze kusubiria video zaidi ambazo basi nitaweza kuwa na kuachia katika Mizani TV katika YouTube channel, na pia kuelekeza katika MizaniTV.com ili tuweze kufunzana Kiswahili, tuweze kukitukuza Kiswahili, tuweze kukienzi Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyoona mandhari ambayo nipo leo, basi ndio video ya kwanza, nipo eneo tofauti zaidi. Ni eneo ambalo mara kwa mara si kwamba nitakuwa nakuleta video tofauti tofauti katika eneo hili, lakini nilipata fursa moja tu ya kuweza kutembea ama kuzuru maeneo haya, ambapo bila kukuonjesha tu, ikiwa basi ni kionjo kama jinsi nilivyokuambia, kufunzana masuala ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili, niweze basi kupatana na tunda hili ambalo basi ndio hili hapa, tunda hili. Mpenzi mtazamaji, sijui uweza kuniambia kwamba tunda hili linaitwaje katika lugha ya Kiswahili. Bila ya kufikiria sana na kuwaza sana, nitakueleza kwamba tunda hili ama tunda haya tunda hili basi laitwa pera, ambalo basi ni tunda la mmea ambao wajulikana ama kama mpera. Ni tunda ambalo laenziwa sana hasa na watoto mashambani, lakini pia katika masuala ya kiafya utaambiwa na mtaalamu wa kiafya hasa masuala ya vyakula kwamba tunda hili husaidia sana upande wa usagaji vyakula ama chakula katika mwili. Na basi tunda hili kama jinsi nilivyokuambia laitwa pera, Ambaye basi ni mwanaye wa mti ama kizazi cha mpira. Kwa heri ya kuonana tena, hadi tuonana hivi karibuni zaidi. Hii basi ndio video ya kwanza kabisa. Mimi nikiwa wako nahodha Dickens Luvanda. Kwa heri.